Naitwa Mr. Hezron Shadrack Makaranga, mkazi wa Manadilatu. Kwa kweli swala la amani ni swala la msingi, lakini kama Watanzania tunaoelewa misingi ya taifa letu, ni lazima tukubaliane na misingi ambayo rais wetu ametutaka, kwa sababu tunapomwona rais, muhimili wa madaraka uko kwake, lakini yeye hawezi kuamua tu kichwani, lazima awe na tume ambayo itamuonyesha tukio lilivyokuwa, na ni msingi ya katiba ndio inayomuongoza. Kwa hiyo mimi nadhani msingi alioandaa rais ni wa msingi, alione kwa kupitia tume, tume imletee, alete wadau mbalimbali walichakate, alafu taasisi mbalimbali na vyama vya siasa vitakwenda kwenye mwafaka. Maridhiano ni jambo la msingi. Mimi nashangaa wengine wanabeza, wengine wanasema sijui namna gani. Bila kufanya maridhiano hatuwezi kufika kwenye mwafaka, kwa sababu nakumbuka hata mwaka 2001 ilipotokea lile tatizo la Zanzibar, yalifanyika maridhiano, baadaye ikaja jumuiya ya kimataifa wakaangalia, wakalichakata, baadaye CUF na CCM wakafanya mwafaka, tukaona baadaye ndio tumekuja kupata serikali ya maridhiano ya Zanzibar. Kwa hiyo mimi nadhani watu wawe na subira. Masuala yote ya kutumia jaziba na nini yanaweza situfikishe katika mustakabali mzuri. Mimi nimekuwepo nikiwa mdogo, CCM inazaliwa nimekuwepo 77, nimeona ingawa nilikuwa mdogo, nimezaliwa Zanzibar, tulikuwa hapo uwanja wa Taifa tunasikiliza kwenye redio, lakini niliona mambo yalivyokuwa. Sasa haya mambo yamekuja kutokea, hatujawahi kuona kwa kweli. Lakini kimsingi maridhiano yafanyike kama rais anavyotaka. Ukitokea mchakato wa maridhiano, ile tume itakayomletea taarifa, basi wadau mbalimbali wa ndani, nadhani ni vizuri sana lishughulikiwe na watu wa ndani. Mimi kama mzazi najua masuala ya vijana ni masuala ya msingi, na kweli huko nyuma hatukuwa na wizara ya vijana, ingawa ilikuwepo sekta kama kitengo tu. Mustakabali wa vijana utatokana na vijana wenyewe, lakini kushirikisha serikali kama mdau mkuu au mwezeshaji mkuu. Mimi nadhani fursa zitakuwepo. Serikali imeshaonyesha kwenye ilani, wakati wa kampeni tuliona ilipendekeza nadhani ajira milioni 8 kwenye katiba ya CCM, kwenye ilani ya CCM. Lakini pia fursa nadhani zitakuwepo nyingi, kwa sababu kama hii wizara itakuwepo, linaweza likaundwa baraza la vijana, vijana wataleta ajenda zao, na kwa kuwa bado kuna mpango wa maendeleo ule wa PPP, Public and Private Partnership, nadhani ushirikishaji wa vijana utakuwepo. Ila ninachomshauri rais na watendaji wake ni kwamba sera kubwa ya nchi yetu izingatie sana kuwajenga vijana.